Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'du. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya ilmu ya MUSWTALAHUL HADITH, karibu tena katika halaka yetu ya nne, na leo insha Allah tutazungumzia hadithi ahad. Hadithi ahadi jana tuliigusia tukasema kwamba hadithi kwa mujibu wa zilivyotufikia zimegawanyika katika vipengele viwili. Kuna hadithi zinaitwa mutawatir ambazo tumeisoma katika darasa ya iliyopita, na kuna hadithi zinaitwa ahad. Hadithi ahad ni zile riwaya ambazo hazijatimiza shuruti za mutawatir ambazo tulizisoma katika kipindi kilichopita, sharti nne. Hukumu ya hadithi ahadi ni tofauti na hadithi mutawatir. Hadithi mutawatir tulisoma kwamba ni wajibu kuifanyia kazi na imepewa hukumu ya kisheria. Hadithi mutawatir, lile jambo lililozungumzwa kwenye hadithi hizo, kwenye riwaya hizo, kana kwamba wewe unazishuhudia. Kwa hivyo huwezi kulikana jambo ambalo unaliona mbele ya macho yako. Kwa hivyo ni wajibu kuifanyia kazi katika sura ya lazima. Ama hadithi ahad tofauti kabisa na mutawatir. Ahad inahitajika ufanye bahthi na upekuzi wa kutosha kujiridhisha kwamba hii hadithi ni sahihi au sio sahihi, na katika mazingira gani hadithi hii inafanya kazi, katika mazingira gani haifanyi kazi. Hiyo ndio hadithi ahad. Na inagawanyika hadithi ahadi katika vigawanyo vitatu. Cha mwanzo ni mashuhuri, cha pili kinaitwa aziz, cha tatu cha mwisho kinaitwa gharibu. Kwa hivyo moja kwa moja leo insha Allah tutaanza kuvichambua vigawanyo hivi vitatu, na tutaanza na cha mwanzo ambacho ni mashuhuri. Ma huwa hadithu mashuhuri? Hadithu mashuhuri, Dr. Mahmud Tahani ameandika katika kitabu chake hiki akasema, istilaha ma rawahu thalathatu fa akthar. Hadithi mashuhuri ni ile ambayo imepokewa na wamarawi watatu na zaidi ya watatu. Akasema fi kulli tabaka, katika kila tabaka. Kama kipindi kilichopita tulizungumza kwamba hadithi mutawatir sharti iwe katika kila tabaka wawe zaidi ya 10, 10 na kuendelea. Basi katika ahadi katika kila tabaka isipungue watatu na kuendelea juu, isifike katika ikhtiyari ya Imamu Suyuti ya kusema kwamba hadithi mutawatir ni watu 10. Kwa hivyo ikiwa hadithi katika sura hii haijafika katika kiwango cha mutawatir, ipo chini ya kiwango hiko kutokea idadi ya watu watatu katika kila tabaka, hadithi hiyo inaitwa hadithi mashuhur. Mfano wake amesema inna Allaha la yaqbidu ilman intizaa yantazi'uhu. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari na Muslim kwenye sahihi zao. Upande wa Imamu Bukhari hadithi hii ameipokea, amesema hadathana Ismail ibn Abi Uwais qala hadathani Malik an Hisham ibn Urwa an abihi an Abdullah ibn al-Amr ibn al-As qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha la yaqbidu ilman intizaa yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yabqi alima ittakhadha an-nas ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmi fadhallu wa adhallu. Maana kiufupi ya riwaya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu haiondoshi elimu kutoka katika vifua vya watu. Asubuhi amelala anajikuta hajui kitu, wakati jana alikuwa bahari ya elimu. Badala yake anaiondosha elimu kwa kuondosha wanawavyuoni. Kwa kadiri wanawavyuoni wanavyofariki ndivyo elimu inavyoenda zake. Itaendelea hivyo mpaka itafika watu watawapa mamlaka, watawapa daraja, watawapa vyeo wa kuwafuata, kuona hawa ndio watu wa maana, wajinga. Wakishawapa mamlaka hayo wajinga, kuwanasibisha vyeo vya maushehe wajinga, wajinga hao wataulizwa kuhusiana na kesi mbalimbali zinazotokea katika dini, na wao wala hawatosita kutoa fatwa. Watatoa fatwa za ajabu. Kwa hivyo wao watakuwa wenyewe wamepotea na watakuwa wamepoteza wenzao ambao wale wafuasi wao wanaowategemea. Hadithi hii ameipokea Bukhari kupitia sahaba Abdullah ibn al-Amr ibn al-As. Hadithi hii njia ya pili ameipokea Imam Ahmad ibn Hanbali kwenye musnadi wake kwa riwaya ya sahaba Abu Umama al-Bahili. Riwaya hii ameipokea tena al-Imam Tabarani kwenye Mujam al-Awsat kwa riwaya ya Abu Huraira. Kwa hivyo tunakuta kama tulivyokuta kwenye hadithi ya mutawatir, kila mwandishi wa kitabu ameipokea hadithi hii kwa kupitia mashehe zake mpaka kwa sahaba. Kwa hivyo tumekuta kwamba imepokewa huku na waandishi watatu, Bukhari ambao ameshirikiana naye Muslim, pia ameipokea Imam Ahmad ibn Hanbal kwa sahaba mwingine, ameipokea Imamu Tabarani kwenye Mujamul Awsati kwa sahaba mwingine. Kwa hivyo hadithi inapokuwa katika sura kama hii ndio inaitwa mashuhuri. Wanawavyuoni wana kisimu nyingine katika hii mashuhuri, wameita mustafidh. Pia wakatofautiana, je, mustafidh ndio mashuhuri au ni vitu viwili tofauti? Kuna akwali tatu ambazo zipo katika kitabu chetu tunachokitumia. Ya kwanza ni muradifu lil mashuhuri, kwamba mustafidh na mashuhuri maana yake moja, ambapo Al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani katika Nuzha amesema kwamba hii mustafidh mafukaha wengi na pia wanawavyuoni wa hadithi wengi wakisema mustafidh ndio hiyo hiyo wanaikusudia mashuhuri, kwa maana kwamba unapoambiwa kwamba habari hii ni mustafidh au riwaya hii ni mustafidh, inakusudiwa moja kwa moja riwaya hiyo ni mashuhuri. Lakini ya pili huwa akhassu minhu, kwa maana ya kwamba wengine wakasema mustafidhi iko special zaidi, maalum zaidi kuliko hata mashuhuri. Kwa maana gani? Kwamba hii mustafidh inatakiwa kwamba katika kila tabaka marawi wabakie vile vile kutoka mwanzo mpaka mwisho, kusitokee mapungufu wala kusipokee ziada. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya mwisho ya tatu anasema huwa amu minhu, kwa maana hii mustafidh iko pana zaidi kuliko hata hii maana ya pili. Al-Hafidh As-Sakhawi kwenye Fathul Mughith akatoa mfano wa hadithi innamal a'malu binniyati, kwa maana imekuja kwa njia moja hii hadithi, hakuna aliyohadithia kutoka kwa mtume riwaya hii isipokuwa Umar ibn al-Khattab. Sasa Umar ibn al-Khattab yeye ameipokea peke yake, lakini baadaye ikawa mashuhuri kwa watu. Kwa hivyo ni mashuhuri nisbia, kwa maana ya kwamba inawezekana ikawa hadithi mashuhuri, si lazima iwe na istiwa tabakati kwamba kila kwenye tabaka lazima wabaki hivyo hivyo mpaka hadithi. La, inawezekana pia mustafidhi ikawa ni hadithi imepokewa mwanzoni na mmoja tu, lakini baadaye ikawa mashuhuri. Ala kulli hali kwamba hadithi mustafidhi ndio sawa sawa na hadithi mashuhuri. Kipengele chingine kinachofuata, hii mashuhuri ina maana nyingi. Tukiachana ya maana ya kwamba tulioizungumza hapo nyuma kwamba kila hadithi iliyopokelewa na marawi zaidi ya watatu, mashuhuri ina maana nyingine. Mashuhuri hii inaitwa mashuhuru ghairi istilahi. Ni mashuhuri kweli, lakini mashuhuri hii haihusu kabisa kanuni za hadithi, badala yake ni mashuhuri kimaana nyingine. Anasema kwamba wayuksadu bihi mashtahara ala alsinati min ghairi shuruti tu'tabar. Hadithi mashuhuri hizi zinakusudiwa ni zile hadithi ambazo mashuhuri katika ndimi za watu, kila mmoja hadithi hiyo anaijua, au watu wa fani fulani wao wanaijua sana kuliko watu wa fani nyingine. Hadithi maana mashuhuri kwa watu. Hadithi hii pia inaitwa mashuhuri, lakini mashuhuri hii sio ile ya kila tabaka. Kwa hivyo inawezekana mashuhuri hii ya sasa hivi zilizokuwa mashuhuri katika ndimi za watu, inawezekana hadithi hii ikawa na isnadi moja, inawezekana ikawa na zaidi ya sanadi moja, inawezekana isiwe hadithi kabisa lakini ikawa mashuhuri. Kwa mfano, kuna hadithi si tunasema katika maisha yetu ya siku zote, alkadhibu haramu walau kana mzaha, Kiswahili Swahili zaidi, kwamba uongo ni haramu hata kama ni maskhara. Hakuna kwenye kitabu chochote cha hadithi kilichoandika hadithi kama hiyo. Naam, imepokewa riwaya kwenye Sunani ya Abu Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana zaimu bibaitin, mimi ni mdhamini kwamba mtu atapata nyumba bi awsatil janna, katikati ya peponi. Mtu atapata nyumba katikati ya peponi. Mtume anadhamini kwamba mtu atapata nyumba katikati ya peponi, liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, kwa yoyote atakayeacha uongo hata kama uongo anaosema anafanya maskhara. Nini maana yake? Maana yake kwamba alkadhibu haramu walau kana mzaha ya Kiswahili Swahili ni hadithi ambayo haiko kwenye kitabu chochote, lakini ni mashuhuri. Mashuhuri hii vipi? Mashuhuri katika ndimi za watu, lakini katika vitabu vya hadithi haimo. Mfano mwingine wa kukaribisha maana ni mfano wa hadithi inayosema dhunnu bilmu'minina khairan. Hadithi kwetu ni mashuhuri sana, kila mtu anayejua Ni kweli, lakini hamna hadithi katika vitabu, hamna hadithi hii katika kitabu chochote cha hadithi, haipo. Kwa maana kwamba hadithi hii ni mashuhuri katika ndimi za watu, lakini katika vitabu vya hadithi haimo. Naam, imepokewa riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufu kwenye Alkaaba kisha akasema la hurmatil mu'min a'zam inda Allah hurmata minki, kwamba alivyotufu katika Alkaaba akasema utukufu wa mu'min kwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko utukufu wako wewe Alkaaba. Akasema wa an nadhunna bihi illa khairan, kwani utukufu wa mu'min tunatakiwa tusimzanie chochote isipokuwa khairi. Ina maana ipo riwaya inaonyesha ina maana sawa na ile, lakini kwa ile lafzi ambayo sisi tumeizoea katika matamshi yetu, katika uzungumzaji wetu, dhunnu bil mu'minina khairan, hadithi hiyo haipo. Mfano mwingine wa tatu wa haraka haraka ni ile hadithi ambayo tunazungumza kwamba mchele wali ni chakula cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni riwaya haiko popote maalimu wangu, wala haina mfano kwamba labda kuna riwaya nyingine inafanana nayo katika hadithi iliyokuwa sahihi. Hivyo hizi ndio hadithi inaitwa hadithi mashuhuri katika ndimi za watu, sio mashuhuri zile tulizosoma ambazo zinatakiwa kuwa na sharti katika kila tabaka kusipungue marawi watatu. Dr. Mahmud Tahani akatoa mifano ya hadithi ambazo ni mashuhuri ala alsina, si mashuhuri katika sura ya istilaha tuliyotanguliza kuisema. Ya mwanzo akasema mashuhuri baina ahli alhadithi khasa. Kuna hadithi mashuhuri kwa watu wa hadithi tu, ni mashuhuri, kila mtu wa hadithi anayejua. Hadithi gani? Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunuti shahr, mwezi mzima, baada ya rukuu, yadu ala Ri'l wa Dhakwan, akiwalaani Bani Ri'l na Dhakwan ambao walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakajidai wamesilimu, wakimtaka Mtume msaada wa watu, wakapewa masahaba 70, walipofika njiani wakawaua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa habari na Jibril katika tukio hili, akawa anawakunutia mwezi mzima. Hadithi nyingine mashuhuri, mashuhuri hii baina ahli alhadithi wal ulama wal awam, wanawachuoni wote wanaijua hadithi hii, watu wa kawaida wote wanaijua hadithi hii. Hadithi hii mfano wake akautoa kwamba almuslim man salima almuslimuna min lisani wa yadihi, Muislamu wa kweli ni ule Muislamu ambaye wamesalimika Waislamu wenzake, hawapigi Waislamu wenzake, hawatukani Waislamu wenzake, huyo ndio Muislamu wa kweli. Hadithi hii kila mmoja anaijua. Kwa hiyo mashuhuri, mwana wa chuoni anaijua, asiyekuwa mwana wa chuoni anaijua. Hadithi nyingine akasema mashuhuru baina fuqaha. Hii kila aliyepita kwenye fiki hadithi hii anaijua, kila mwana wa chuoni wa fiki hadithi hii anaijua. Hadithi gani? Abghadul halali ila Allah talaka, hakuna halali inayomchukiza Mwenyezi Mungu kuliko talaka. Maana yake talaka ni halali inayomkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii kwa mafukaha ni maarufu kabisa. Mashuhuri baina usuliyin. Ya nne akasema mashuhuri hii kwa watu wa usuli alfiki tu, wao hadithi hii mashuhuri sana kwao. Akasema rufia an ummati alkhata wa nisyan wa masukrihu alayhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wameondolewa mazambi kwa umma wangu aliyekosea, aliyesahau au aliyelazimishwa kufanya jambo lisilokuwa la sawa, huyo amesamehewa mazambi yao. Hadithi hii amepokea Hakim na akaisahihisha na Ibn Hibban pia. Hadithi nyingine ya tano akaitoa mashuhuru baina nuhati. Hadithi hii ni mashuhuri kwa watu wanahau. Akasema neema la abdu Suhaibun lau lam yakhfillah lam yasi. Hadithi hii ni mashuhuri sana kwa watu wanahau, na wanaitolea mfano katika afalu dhammi wal madhi, ndio wanakuitolea mfano hadithi hii. Maana yake ni kwamba hadithi hii kwamba mja mwema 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 sana Bwana Suhaib. Bwana Suhaib anamcha Mwenyezi Mungu si kwa kuogopa adhabu yake, bali anamcha Mwenyezi Mungu kwa mahaba aliyokuwa nayo. Kwa hivyo hata kama kusingekuwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, Suhaib angeendelea kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na asingemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema lau lam yakhfi Allah, kama asingeogopa adhabu za Mwenyezi Mungu, lam yasihi, pia asingemuasi kwa mahaba aliyokuwa nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riwaya hii inafanana na riwaya aliyoipokea Bwana Abu Naim al-Asbahani kwenye Hilyatul Awliya kutoka kwa Umar ibn Khattab, amesema inna Salima, kwamba huyu Salim maula Abi Hudhaifa shadidu hubba lillahi azza wa jalla, Salimu huyu ana mapenzi sana na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau kana la yakhafu Allah azza wa jalla ma aswahu, kwa mahaba aliyokuwa nayo, hata kama angekuwa haogopi adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia Allah asingemuasi Allah. Kwa sababu gani? Kwa mahaba aliyokuwa nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hadithi ya neema la Abdu Suhaib, Dr. Mahmud Tahani akasema la asla lahu, haiko kwenye kitabu chochote cha hadithi. Hadithi hii haiko, hakuna hadithi hii katika kitabu chochote cha hadithi.
Mfano mwingine wa mwisho akautoa mashuhuru baina al-amma, kwamba watu wote wanaojua, sio kwa mwanachuoni, wote wanaojua. Hadithi inasema al-ajalatu minashaitani, haraka inatokana na shaitani. Watu wote hadithi hiyo wanaijua. Hukumu ya mashuhuri, hadithi mashuhuri ina hukumu gani? Akasema hadithi mashuhuri haihukumiwi kama ni hadithi sahihi au sio sahihi. Kwa sababu gani? Ziko katika hadithi mashuhuri zilizokuwa sahihi na zilizokuwa sio sahihi. Sawasawa mashuhuri hizo kwenye alsinati nas, hizi zilizokuwa mashuhuri katika ndimi za watu au zilizokuwa sio mashuhuri katika ndimi za watu. Hailazimiki kwamba ile hadithi iliyokuwa mashuhuri kwako kwamba hadithi hii hiyo ndo sahihi. Pointi ya mwisho aliyozungumza Daktari Mahmud Tahani katika kitabu chake ni hadithi, vitabu vya hadithi vilivyoandikwa hadithi mashuhuri. Akataja baadhi ya vitabu ambavyo amevitaja vitatu. Cha kwanza akakiandika Maqasidul Hasana fi Mashtahara ala Alsina cha Hafidh as-Sakhawi. Cha pili Al-Kashful Khafa wa Muzil al-Albas fi Mashtahara min al-Hadith ala Alsinati an-Nas al-Hafidh al-Ajluni, na cha tatu Tamyiz at-Tayyib min al-Khabith fi ma yaduru ala Alsinati an-Nas min al-Hadith, kitabu cha Ibn Daiban Shaybani. Mpaka hapa ndugu yangu, inshallah tutaonana katika haraka inayofuata. Aqulu lakum salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.